Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwamba afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai imetoa kauli kufuatia malalamishi ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ya kumkamata kwa watu watatu katika uwanja ndege wa Jomo Kenyatta ambao walikisiwa kuwa na bidhaa za uchaguzi mkuu ujao isivyofaa. Hata hivyo, kulingana na kauli ya afisi hiyo, ni mtu mmoja pekee kutoka nchi ya Venezuela ambaye alikamatwa na ambaye kwa sasa ameachiliwa huru baada ya bidhaa hizo za uchaguzi kuthibitishwa kuwa halali. Shalini Mwende na taarifa hiyo.
Baada ya uchunguzi wa kisa cha mshukiwa mmoja ambaye alikisiwa na polisi kumiliki vifaa vya uchaguzi kiharamu na kukamatwa na polisi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta siku ya Alhamisi, mshukiwa huyo ameachiliwa huru. Hii ni kulingana na kauli kutoka kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi ya siku ya Ijumaa. Mshukiwa huyo alikamatwa kwa madai ya kuwa vifaa hivyo havikuwa vimethibitishwa kuwa halali. Mshukiwa huyo hakuwa na mwakilishi yeyote wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC alipokamatwa na vifaa hivyo. Vifaa hivyo vilikuwa pamoja na vitu binafsi vya mshukiwa huyo na polisi hawakuelezwa kuhusu usafirishaji wa vifaa hivyo. Hata hivyo, kauli ya IEBC ya siku ya Alhamisi inasema kuwa walikuwa watu watatu waliokamatwa na kuhangaishwa na maafisa wa polisi, na kuongezea kuwa watatu hao ni wafanyikazi wa shirika la kimataifa la Smartmatic na ambao walikuwa wametumwa na shirika hilo kusafirisha vifaa hivyo nchini. IEBC vilevile ilishutumu kukamatwa kwa watatu hao wakisema kuwa iwapo vifaa hivyo havingeruhusiwa nchini, vingesambaratisha mipango ya uchaguzi kufanyika kwa njia ya kielektroniki. Ni kauli mbili ambazo zinakinzana na kuzua maswali si haba. Je, ni tu mmoja au watu watatu waliokamatwa? Na ikiwa ni watu watatu, je, wawili hao wako wapi? Shalini Mwende, Look Up TV.